Baba, umekuwa Mungu, umekuwa faraja, tumaini letu, umetusaidia na kutuwezesha hata tulipokwama, hukunyamaza kimya. Umetenda kwa ukubwa na kwa namna ambavyo Mungu umetushangaza. Asante kwa uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na adhama zote kwa namna ambavyo umetenda kwa namna zote. Rehemu, safisha, samehe, takasa kwa damu ya Yesu. Neema yako na uwezo wako vituatamie. Tunapoanza kipengele hiki cha pili cha uponyaji, tunatamani tukuone na tuuone mkono wako. Tuhudumie tena kwa viwango vya tofauti na vya kipekee. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema akatufundishe kadiri Mungu apendavyo, ili tupate kujua yale ambayo umetukusudia siku ya leo. Tunaachilia kila ratiba na kila mchakato kwenye madhabahu yako. Nitumie kama upendavyo kunena siri zilizoko ndani ya moyo wa Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lile lenye kichwa chenye maneno yanayosema mkumbuke muumba wako sasa kabla hazijaja nyakati mbaya. Mkumbuke muumba wako sasa kabla hazijaja nyakati zilizo mbaya. Tupo tumebanwa bado na kipengele kile cha maendeleo ama uvumbuzi, sayansi na teknolojia, na tulikuwa kwenye kipengele chetu cha tatu tulipoagana kwenye kipindi kile kilichopita, ambacho tuliangalia kwamba muda wetu kwa Mungu umeibiwa na sayansi na teknolojia, kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yameiba muda wetu na Mungu. Na nilikwambia si tu kwamba imetuibia, bali sayansi na teknolojia imevuruga, imekula ratiba za watu wengi sana. Hatuishi tena kwa utaratibu. Sasa nilitamani niende taratibu kwenye hiki kipande kwa namna ambavyo ninaona hivi vitu vilivyo muhimu sana. Hiki huu mstari sikusema kipindi kile tulipokuwa tumeachana, na nimetamani leo ni usome. Wathesalonike wa pili 3:7. Wathesalonike wa pili mlango wa 3, Wathesalonike wa pili 3:7. Biblia inasema hivi kwamba sayansi na teknolojia imekula muda wetu. 3:7 anasema hivi, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu. Niongeze na mstari wa 8, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi. Pigia hilo neno, tulitenda kazi, ili tusimleme mtu wa kwenu awaye yeyote. Sasa ule mstari unaofuata unaweza ukausoma kwa muda wako, lakini nilichotaka uone, Paulo anajaribu kutukumbusha ya kwamba watu wengi tunaishi bila utaratibu, bila ratiba. Yaani mtu anaishi bila kujua anatakiwa afanye nini saa ngapi. Na mitandao imetubana kwenye hiyo kona kiasi ambacho tumekuwa watumwa kiasi cha kupitiliza. Hatuna tena ratiba na Mungu, hatuna tena ratiba ya kufanya vitu vya msingi, hatuna tena ratiba ya kufanya vitu vya maana. Anasema muda wote mtu utamkuta yuko kwenye mitandao, na saa zingine anachati tena mambo yasiyokuwa na maana. Mambo hayo yametupotezea muda, lakini pia mambo hayo yametupunguzia uwajibikaji, iwe ni kwenye ofisi za serikali ama ofisi za watu binafsi. Huoni huu uwajibikaji? Huoni? Nilikwambia niliingia kwenye ofisi moja, mtu anachati mpaka nimetoka mpaka kuingia, hatutazamani usoni, anaongea huku macho yako kwenye simu. Mtu mmoja akasema, unapoongea na mtu macho yako yanapokuwa kwenye simu yanaonyesha umekosa nidhamu ya usikilizaji, na kwa Kiswahili kingine manake humjali anayezungumza na wewe. Maana halisi inayoonyesha kujali na kuthamini ni kwamba unapoongea na mtu weka simu yako pembeni, msikilize. Sasa unawezaje kuweka simu yako pembeni kama tu kwenye ibada huwezi kufanya hivyo? Hata sasa hivi inawezekana unasikiliza kipindi, mkono mmoja umeshika simu. Tukuulize, unachati vitu gani vya msingi kuliko neno la Bwana? Lakini mwisho wa siku Ni aina ya watu wale wale ambao wanafika mahali, mtumishi uniombee, lakini wakati wa neno ambao umebeba mambo yake muhimu ya kukuvusha ulipokwama, huna kipaumbele nayo, hujaipa nafasi. Kwa tumepotezewa muda, tumepunguziwa uwajibikaji, tumepoteza maana na hadhi. Huwezi ukawa mfanyakazi wa mtu anayekupenda wakati muda wote hutimizi malengo, na kinachokuibia muda ni suala la mitandao. Tumekuwa na vijana wetu wengi walioko shule hawana muda tena na shule. Walioko wengi huko wamejikuta wamebanwa kwenye kona hii. Ni wataalamu na ni wajuzi wa kila kitu cha kimitandao, lakini si katika maarifa ya kuweza kutafuta vitu vinavyowasaidia. Na mawazo ya wengi yako huko na kutaka kujua nani kaposti nini kila wakati na kila mahali, wamezamia huko na kubobea, hata kama hakuna kitu cha msingi, ili mradi tu ameshika simu. Ni utumwa mbaya sana ambao Kiswahili cha watu wanaozungumzia masuala ya historia ni utumwa wa kujituma. Nilikwambia kama simu umenunua mwenyewe, bando wewe mwenyewe umehusika nalo, yani kila kitu ni cha kwako, unapaswa uwe na ratiba ya namna ya kutumia simu yako. Lakini watu wengi tumekosa hata muda wa kiibada na familia, hatuna. Angalia, inapofika muda wa ibada, wengine wako kwenye katuni, wengine wako kwenye tamthilia, wengine wako Facebook, wengine wako Instagram. Hakuna ibada za jioni. Inafika mahali watu wanalala usingizi taratibu, unapanda hiyo mbegu mbaya kwa mtoto kutokupenda ibada. Mwisho wa siku unaanza kunyosha kidole, kumbe chanzo ni wewe mwenyewe. Lakini pia mitandao imetuibia muda binafsi wa maombi. Watu hatuna maombi binafsi. Kama nadhani ninatania, hebu uliza, lini umekuwa na maombi ya muda mrefu? Sio yale maombi ya dakika 3. Ninazungumza maombi marefu ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha nami angalau saa moja. Mara ngapi umepata angalau saa moja ya kimaombi seriously mbele za Bwana binafsi, iwe ni mchana ama ni usiku? Watu hawana muda wa kusoma neno, muda wa utulivu na ukimya na kutafakari. Wenzetu wa Roma ni wanalo hili, ule muda wa kujitathmini, niko wapi, ninaenda wapi na nimefanya nini, kujichunguza, kujitafuta na kutafuta mawazo mapya. Sikiliza, unapojizoesha kuangalia vitu ambavyo vimeshakuwa ready made, vilivyotengenezwa tayari, unaudumaza, unaulemaza ubongo wako kiwango cha kufanya kazi kwake. Na ndio maana wenzetu huwa wanatafuta namna ya kuweza kuwa na utulivu ili kufanya ubongo ufanye kazi kwa kiwango kinachotakiwa. Na nikakwambia hawa ndio waliogundua vitu, hawa ndio waliotuletea mawazo mapya, hawa ndio waliotuletea hivyo ulivyoshika. Yaani hivyo vinavyokusumbua leo vimekuibia muda. Kuna mtu aliumiza kichwa akawaza akagundua hicho kitu. Nikuulize, umegundua nini toka umekuwa mtoto mpaka leo umekuwa ni mtu mzima? Angalia, Biblia inatuonyesha kabisa kwamba tunapaswa kuwa na tunda la kiasi, tunda la kiasi, tunda la Roho linaloitwa kiasi. Tulisoma kwenye Galatia 5 mstari wa 23. Kumbuka, chochote kinapokosa kiasi ni sumu, ni uharibifu, ni mbaya. Narudia tena hiyo sentensi, chochote kinapokosa kiasi ni sumu, ni uharibifu, ni mbaya. Iwe ni ushabiki, iwe ni upenzi, iwe ni chochote kisichokuwa na kiasi ni mbaya. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako, rudi kule nyuma, jifunze kuishi kwa ratiba, kwamba kuanzia muda fulani nitafanya kitu fulani, kuanzia muda fulani nitafanya kitu fulani, ili ujikute umefanya vitu vya msingi katika huo muda wa masaa 24 hayo hayo ambayo wenzetu wameyatumia vizuri na yamewafikisha mbali. Mtu mmoja aliwahi kusema, moyo uliojaa neno, tena neno la Mungu, huwa ni moyo mwepesi, moyo rahisi katika kuomba. Kwa nini watu wengi wanapitia vipindi vya ukame? Na tumekuwa na watu hapa wakiomba kabisa, ninaomba mnisaidie, ninaona ndani yangu kiu ya maombi imekauka. Ni kweli ziko sababu nyingi, lakini moja ama miongoni mwa sababu inayokausha maombi kwenye moyo wa kwako ni kutokuwa na muda wa kusoma neno, ni kutokuwa na muda wa tafakari, ni kutokuwa na muda wa kutulia uweponi kwa Bwana. Ukikosa huo muda, usitegemee kupata muujiza. Hata tukikuombea, kama huna huo muda wa kusoma neno, kuongeza terminology za kimaombi ndani ya moyo wa kwako, utajikuta umekwama kwenye kona hiyo. Kwa hiyo tumejikuta watu wengi tumevamiwa na roho ya ukame, uzito na unyaufu wa moyo. Kumbuka, pamoja na sababu zingine, kule kutokuwa na neno moyoni kuna kausha Bubujiko, chemichemi za nguvu ya maombi kwenye moyo wa kwako. Niruhusu niseme jambo la nne. Jambo la nne, bado tuko kwenye sayansi na teknolojia. Kila ninapotamani nihame, ninabanwa kwenye kona. Wacha nikupe hiki kipande kingine. Anasema maendeleo ya sayansi na teknolojia yameua imani za watu wengi sana. Yameua imani za watu wengi sana. Ninapozungumza habari za imani, ninazungumza habari za uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Umekufa. Kama sio kufa, basi umepungua kwa kiwango kikubwa sana kwenye mioyo ya watu wengi. Sasa angalia kwenye Ebrania 11 mstari wa 6, kuna kitu ambacho ninataka tuende nacho kitusaidie kwenye kipande cha leo. Ebrania 11 mstari wa 6. Achilia mbali 11 mstari wa kwanza ambao unazungumza habari za maana ya imani, lakini Ebrania 11 mstari wa 6 umeongeza kitu kingine ambacho ninatamani ukione na uangalie kwa namna ya mfanano wa sayansi na teknolojia na maangamizi makubwa ya imani ya watu wanaoamini. Ebrania 11, sorry, 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Kwa nasoma Ebrania 1:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwenye mabano, Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, angalia sasa kitu cha msingi, lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Ni muhimu sana. Unapomwendea Mungu, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa tafakari, iwe ni kwa ukimya, iwe ni kwa kusoma neno, iwe ni kwa ibada, lazima uamini ya kwamba yeye yupo. Hiyo ni imani. Lakini pia lazima uamini ya kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao. Nilitaka uone hayo mambo mawili tunapozungumza habari za maendeleo ya sayansi na teknolojia na kufisha imani. Angalia, kule kukosa muda wa kusikiliza, muda wa kujifunza, muda wa kutafuta ahadi za Mungu kwenye neno lake, ambako ndiko kunakozalisha imani ndani ya moyo wa mtu. Narudia hiyo sentensi. Angalia, kumbuka imani nimekuambia ni kuwa na hakika. Na hapa tumezungumza kwenye Ebrania 11 mstari wa 6 kwamba mtu yoyote aliye amwendeaye Mungu kwa namna yoyote lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Kwa hiyo lazima aamini uwepo wake. Lakini cha pili, aamini uweza wa Mungu. Hayo mambo mawili ni muhimu sana kwenye imani, pamoja na kutengeneza hakika juu ya mambo yatarajiwayo, lakini pia kuwa na imani juu ya uwepo na uweza wa kwake. Jambo hilo pia ni la kiimani. Sasa angalia, sayansi na teknolojia inawinda hicho, inafisha hiyo hali. Kwa adui anaweza akatumia sayansi na teknolojia kukuondolea uhakika, lakini pia kukuondolea ile mantiki kule ndani ya moyo wako kuamini uwepo na uweza wake na kuanza kutengeneza mazingira ya kuamini vitu vingine. Nilitamani ukidake hicho. Sasa angalia inaondoaje hiyo hali. Anasema kule kukosa muda wa kusikiliza, wa kusoma, wa kujifunza na kutafuta ahadi za Mungu juu ya maisha ya kwako kiimani inavuruga kitu. Angalia.